Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mtukufu, tuko pamoja, tuko pamoja, wala msiwe na pressure, msiwe na shaka. Ambao mmenipigia simu sana mkaniuliza inakuweje, mbona sasa hivi hatukuoni mtandaoni, inakuweje, mbona kwenye TV kimya, inakuweje? Jamani, nikuwa niko busy kidogo, pilika pilika za hapa na pale za safari safari, lakini kwa sasa hivi nimerejea, nipo Dar es Salaam ofisini Magomeni Mikumi. Kwa hiyo kwa wale waliokuwa wanatatizika na maradhi mbalimbali, matatizo mbalimbali, na kukaribisheni sana sana sana, na madarasa yetu yanaendelea kama kawaida, kama inavyofahamika, vipindi vyetu vile vya dua, nyiradi na adhkari mbalimbali kwa ufupisho tunaendelea navyo, kama vile hapa tuko tunaendelea na kipindi chetu cha dua, nyiradi na adhkari mbalimbali kwa ufupisho. Na leo nimekuja na faida ambayo ni nzuri sana kwa wengi, yani kwa wale ambao wametatizika na matatizo mbalimbali. Mara nyingi tunapendelea kuzungumzia matatizo ya Kiswahili, matatizo ya uchawi, matatizo ya mashetani, matatizo ya hasadi, matatizo ya chuki, umeona, matatizo ya roho mbaya. Yani mambo haya tunapenda kuyazungumzia sana kwa sababu katika jamii yetu ndio yametuzunguruka. Alafu ubaya zaidi sasa hayana sehemu maalum kwamba unaweza kutoka hapa ukaenda labda Ulaya ndio kuna afadhali. Hapana, dunia nzima kuna wachawi, kuna wanga, kuna mahasidi. Hakuna pahala ambapo ni salama, hakuna. Watu sidanganyane, ukweli ndio huo. Umeona, kitu cha msingi tu ni kujilinda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukijilinda kwa Mwenyezi Mungu na ukaendelea kupambana kiasi kwamba hata ukiwa unafanyiwa hayo mambo yanakukuta wewe uko katika ngome, kwa hiyo inakuwa yanagonga ukuta mpaka wanabaki sasa wanakuita wewe ndio mchawi. Umeona? Kwa sababu mchawi akikujaribu akikushindwa, anasema na kukupakazia kwamba yule mchawi. Umeona? Kwa kuwa amekujaribu amekushindwa. Kwa hiyo na mimi nakuelekezeni leo, nitaelekeza njia ambayo ni nyepesi pia na nzuri ya kuwatambua watu waliokufanyia ubaya na pia ule ubaya waliokufanyia uwarudie wenyewe. Njia nyepesi kabisa. Kitu kinachotekana ukifanye mida ya usiku ndio zoezi hili linafanyika. Kwa mfano ile umemaliza kuswali swala ya Isha, unaweza kuchukua kijiko kidogo cha unga wa ngaka ukatia kwenye maji ukakoga kwa ajili ya kuondosha yale magagazito mazito, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa umekusudia kufanya dua. Ukishakusudia kufanya dua au nyiradi, basi nakujia hali ya uvivu, uchovu, legevu, unaona unashindwa, mpaka unaacha, unasema nitafanya kesho, kesho kutwa. Sasa ukishakoga ngaka, hiyo hali inaondoka, unakuwa mchangamfu na unaendelea katika ile jambo ulilokusudia. Kwa hiyo unakoga, ukishakoga ngaka, yani kijiko kidogo cha unga wa ngaka na nani chumvi ya mawe kiganja kimoja na maziwa. Ukipata maziwa inakuwa bora zaidi, maziwa glasi mbili, umeona. Lakini ukikosa maziwa haina neno, lakini bora zaidi upate. Unakoga maziwa yanayotakikana ni yale fresh, ima yale ya madukani yanafaa, hata haya ya kawaida ambayo ni ya ng'ombe yale yamekamuliwa pia yanafaa, mradi ni fresh. Kwa hiyo baada ya hapo ukishakoga unachukua udhu. Ukishachukua udhu unakaa kwenye msala wako unasali raka hizi raka mbili sunnatil haja. Umemaliza kuswali raka mbili sunnatil haja, alafu unakusanya maji ujazo wa lita 20 au hata ikiwa zaidi ni wewe tu, lakini unaweka hapa mbele maji ya lita 20. Alafu unachukua kijiko kikubwa cha ngaka unatia ndani yale maji uliyoweka mbele. Unachukua na kiganja kimoja cha chumvi ya mawe unatia ndani yake. Ukishamaliza hapo sasa, utakachokifanya utasoma kisomo kifuatacho. Utasoma Surati al-Fatiha 40, alafu utasoma Ayati Kursi sawa 40. Ukimaliza hapo utasoma Surati Ikhlas 40, Falaki 40, Nasi 40. Ukimaliza hapo utasoma ayatu ile inaitwa Dhanuni, ayatu Dhanuni ile la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 40. Ukimaliza hapo utaleta istighfar mara 40. Ukimaliza hapo utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 40. Ukimaliza hapo tia manuizi yako. E Mwenyezi Mungu, lengo na makusudio ya kufanya kisomo hiki, nataka unidhihirishie wabaya wangu wote wanaonifanyia ubaya.
iwe kwa siri iwe kwa dhahiri. Mwenyezi Mungu nakuomba unionyeshe, na ukishanionyesha na ule ubaya wao walionivika univue, uweze kuwarejeshea wenyewe kwa uwezo wako wewe Mwenyezi Mungu. Hakika wewe Mwenyezi Mungu ni muweza, mwenye uweza usiowezwa na kiwezwa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa baraka wasallam, walhamdulillah. Ukishamaliza hilo zoezi, unachokifanya unakuwa unachukua glasi moja katika yale maji ta unakunywa tip. Ukishakunywa afu unachukua kiasi unaenda kukoga sehemu ya tahara. Sawa, na muda wa kuoga ni mara moja tu kwa siku. Ule muda wa usiku unaotaka kulala, yani umeshafanya shughuli zako zote, sasa unataka kwenda kulala, basi ndio unachukua glasi moja unakunywa, alafu unachukua nayo maji kiasi unatia kwenye chombo, unaoga sehemu safi. Kwa wale ambao hawana sehemu safi za kuoga, bi maana sehemu tahara, utaoga ile wanaita kibebi bebi, yani bi maana utachukua ima beseni kubwa utaliweka, alafu utachukua ile maji kwenye chombo utaweka kwa hapa, kwa utakuwa unachota kidogo unajimiminia huko katika beseni, utaoga hivyo. Ukishamaliza hapo, utatoka zako hapo, utaingia ndani kitandani kwako utalala, kwa sababu ukimaliza hilo zoezi hamna pilika pilika zinazofuata. Unamaliza tu hilo zoezi, unaingia kitandani unalala. Ukishaingia kitandani ukilala, utastaajabu. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atakuonyesha hayo makorokoro yote, kila aliyekufanyia ubaya utaona na ubaya wake namna alivyokufanyia. Umeona? Na pia Mwenyezi Mungu atamrejeshea ubaya wake. Kwa wale wote ambao walikuwa wanatatizika na au mauzauza ya Kiswahili, anakuwa anajiuliza nani kanifanyia, imekuwa kuweje, mbona hivi, unafanya ili aliendi, unafanya ili aliendi. Sawa, wengine biashara zao zilikuwa zinaenda vizuri, mara zimepukutika kwa mtihani. Basi fanya hivyo, Mwenyezi Mungu atakuonyesha huyu aliyekuwa anakufanyia vitimbi au anaendelea kukufanyia vitimbi, utamfahamu. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu atamrudishia mizigo yake. Umeona, hiyo ni njia nyepesi ambayo nimependelea tujuzane, kwa sababu pia mimi mwenyewe nasikitika kama vile wenyewe mnavyosikitika kwamba tumepotezana muda mrefu. Kwa tumepotezana muda mrefu, tutaendelea na vipindi vyetu kujuzana mawili matatu, wala msiwe na shaka, tuko pamoja ndugu zanguni. Kwa kufikia hapa ni kwa wageni, tutaonana katika vipindi vijavyo. Wabillahi tawfiqi wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.